Baraza la Michezo la Taifa BMT limewataka wanamichezo pamoja na viongozi wa michezo kufuata sheria kutojihusisha na matumizi ya dawa ya kuongeza nguvu katika michezo baada ya serikali kuridhia mkataba wa kimataifa wa matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu michezoni. Mwandishi wetu Mbozi Katala ana taarifa kamili.
Viongozi 100 wameshiriki katika semina ya kuzuia matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Semina hiyo imeandaliwa na Tume ya Taifa UNESCO kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Akifungua semina hiyo, Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Mohamed Kiganja amewataka wanamichezo kufuata sheria hiyo kwa kutojihusisha na matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni ili kupata ushindi halali.
Elimu hiyo itakwenda moja kwa moja kwa watumiaji ambao ni makocha wetu, watakwenda kwa wachezaji na watakapopata elimu basi kila mmoja awe anasaidia kupiga vita dhidi ya matumizi ya hizo dawa. Kwa hiyo kwetu sisi kama Tanzania, semina kama hii kwetu sisi ina mali, yani ina thamani kubwa sana, kwa sababu inatoa elimu ya kupambana na wale ambao wanasema wanapokwenda kwenye kucheza wanasema ushindi hapa ni lazima.
Kwa upande wake, kaimu katibu mkuu wa Tume ya Taifa ya Tanzania UNESCO Moshi Kimizi amesema wataendelea kutoa elimu zaidi kwa Watanzania wote hususani wanamichezo ili wafahamu umuhimu wa kutotumia dawa za kuongeza nguvu michezoni.
Wanamichezo na wadau wa michezo tusimame sambamba kupiga vita matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu michezoni, ili mtu akishinda ashinde kihalali, akishindwa ashindwe kihalali, kwa sababu matokeo ya kubainika ushindi uliotokana na matumizi ya dawa zinazoongeza nguvu huwa ni aibu kwa mchezaji na ni aibu kwa taifa na ni aibu kwa chama anachotoka.
Nao baadhi ya washiriki katika semina hiyo, Yasin Abdallah pamoja na Juliana Soda, wamezungumzia umuhimu wa mafunzo hayo.
Mimi napongeza wizara kwa kutupa semina hiyo na tutafanya kazi, isipokuwa tu tunataka serikali yenyewe itengeneze kanuni, atakayekutwa na swala kama hili afungiwe au aondolewe michezoni, kwa sababu sio kigezo kizuri kwa jamii ya wapenda michezo.
Tanzania kuridhia jambo hili na sisi leo kupata fursa ya kutoa elimu kwa wadau wetu wa msingi ambao wataieneza elimu hii, mimi naona ni faraja sana. Nitoe wito pia kwa wadau, kwa maana ya viongozi wa michezo, walimu wa michezo na wachezaji kuthubutu kuuliza hiki unachonipa ni kwa ajili ya nini, iwe ni sindano, kiwe ni chakula, kiwe ni kinywaji.
Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo zimeridhia mkataba wa kimataifa kupinga matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu michezoni. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.